Ikawa ni mtihani, yule bwana akafilia mbali. Baada ya kufa Musa alaihi salam anaona kwamba amefanya dhulma ambayo hakustahiki yeye kuifanya, ili hali Musa hakukusudia kuua. Jamani, mimi siwezi, nendeni kwa Isa alaihi salam. Ndipo watakapoondoka watu kwenda kwa Nabii Allah Isa. Na Isa na yeye akiangalia yaliyofanyika baada ya yeye kuondoka, ndipo anaposema siwezi, nendeni kwa Muhammad alaihi salatu wassalam. Ndipo watakuja kwa Nabii Muhammad. Na hapa ndipo tulipoambiwa inapokwisha adhana tumuombe Mwenyezi Mungu kwa dua hii, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalati alqaima ati Muhammadan alwasila. Hiyo nafasi hiyo ambayo Nabii Muhammad amewekewa. Sasa wewe ukimuombea Mtume Muhammad nafasi hiyo aipate, na wewe unakuwa umeshapaswa kuombewa na Bwana Mtume. Anasema Mtume, halat lahu shafaati, huyo mtu inakuwa umeshahalalika kwake uombezi wangu, ndipo Mtume atakapotoka. Sasa haya maneno ya makafiri ya kudai kwamba haulai shufaauna, hawa sisi ni waombezi wetu, inda Allahi, mbele za Mwenyezi Mungu, maneno haya ni maneno yasiyokuwa na dalili, na maneno yakiwa hayana dalili yanakuwa habaan manthura, hayana maana yoyote maneno hayo. Kwa sababu gani? Ni maneno yaliyokuwa hayana dalili. Kama yalivyokuwa hayana dalili maneno yaliyokuja katika surati Zumar pale anaposema Allah, walladhina takhadhu min dunihi awliyaa, wale waliofanya kinyume na Allah wakafanya waungu tele, wengine 360, wengine wamo majumbani mwao. Ukiwauliza wanasema ma naabuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hawa sisi hatuwafanyi moja kwa moja ndio waungu, bali hawa wana mawasiliano na mapenzi na Mungu. Ukiwaabudu hawa wanakuunganisha. Maneno haya nayo ni batil kwa sababu hayana dalili. Tumefahamiana vizuri eh? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Wewe unajua mambo yaliyofichikana ya Allah. Kama nimesema basi nimesema, kama sikusema wewe Allah subhanahu wa ta'ala unajua eh? Unajua kwa nini watu wamefika kuabudiana wao kwa wao, au kwa nini watu wamefika kuabudia mawe, moto na jua na kadhalika? Ni kwa sababu walio wengi katika dunia wanazitegemea akili zao. Shafahamu eh? Watu wengi katika dunia wanategemea akili zao ndio ziwafikishe katika haki. Kumbe hawajui akili ni kiumbe, na kwa kuwa kiumbe hakijui kila kitu, kwa hivyo na akili nayo haiwezi ikakufikisha mahala sahihi mpaka ipatikane dalili. Na ndio maana kwa mfano Saidina Ali siku moja akizungumzia masala ya mashul khuffaini, kupangusa juu ya hofu mbili. Sherti ya kupangusa hofu, mtu aliyevaa hofu wakati akishakutia udhu, si unajua somo la hofu katika fiqhi, kupangusa kwake unapangusa juu ya mgongo wa unyayo. Ushafahamu? Hofu ni kitu kama viatu, ukishakutia udhu unazivaa hizo, Na unatumia kwa mkazi wa mji masaa 24, utakuwa unakosha uso, mikono, unapaka kichwa na sunna ya kupangusa masikio. Ukifika miguuni huzivui tena zile hofu, unachukua maji tu unapaka hapa juu, ziko sawa sawa kama viatu, lakini zinakuwa zimebana na zinakuwa una uwezo wa kutembelea nazo. Hizo zinaitwa hofu. Msafiri anatumia kwa misiku mitatu na michana yake, labda apate janaba ndio atawajibika kuzivua, alafu akoge, alafu aanze tena kuvaa na kutumia tena upangusiaji juu ya hofu. Nenda katika milango ya fiqhi. Sasa Saidina Ali anasema lau ingelikuwa dini inakwenda kwa akili, dini ingelikuwa inatumia akili, basi lakana almashu tahta alqadamaini, ingelikuwa kupangusa hofu iwe chini ya nyayo mbili, ndio kunako kanyaga uchafu eti. Lakini sheria imekuja inatuambia tupake wapi? Tupake juu ya hofu. Sasa watu wengi wamefika kuharibikiwa kwa kuitegemea akili. Akili ni kiumbe, ifike mahala akili nayo lazima ipate msaada. Kwa akili peke yake itakuzamisha. Ndiyo anasema mwana wa hikma mmoja, anasema katika maneno ya hikma, man itaswama biaqilihi, mtu ambaye ataitegemea akili yake, dhalla, atapotea. Kwa hivyo hawa waliitegemea akili yao, wakamuona Isa ile miujiza anayoifanya kiakili haikubaliki huyu awe mwanadamu. Shafahamu eh? Mtu kafa, kafa kabisa, madaktari wote wamethibitisha, havisomi, kashakufa. Ushafahamu? Alafu yeye anasema tu fulani, simama uende katika shughuli zako. Huyo anainuka aenda kutafuta mbuzi wake akachunge. Unaonaje akili hapo? Akili inakupeleka wapi hapo? Haikubali akili kusema huyu ni mwanadamu, lazima itakupeleka huko. Kwa hivyo anatuambia mwana wa hikma mmoja, man itaswama biaqilihi, mtu atakayoitegemea akili yake, dhalla, huyo mtu atapotea. Akasema tena, waman istaghna bimalihi, na mtu ambaye atajiona katosheka kwa sababu tu anayo mali yake, qalla, huyo mtu atakuwa mchache wa mali. Baada ya muda mfupi hana mali, mtu atakayetosheka na mali yake. Lakini akasema waman azza, na mtu ambaye atajifanya yeye mtukufu, bimakhluqin, utukufu wenyewe kwa sababu ya kumtegemea mtu. Wewe vipi? Wewe unijui mie mtoto wa waziri mkuu, ushafahamu eh? Yani anategemea ule utukufu wake yeye kupitia kwa sababu ni mtoto wa nani? Wa waziri mkuu. Utukufu kama huo unakuja nini? Dhalla. Huyo mtu atakuja siku moja afanye nini? Adhalilike, kwa sababu hiyo nafasi ya uwaziri mkuu sio kwamba ya kudumu ya milele. Kuna siku Mwenyezi Mungu ikisha umri wake atamuondoa huyo, ende akhera. Ushafahamu eh? Kwa hivyo wewe hujasoma, huendi skuli, ukiulizwa si tuna shida gani ya kusoma? Nyumbani kuna magari ya milioni 500, milioni 200, mie nikitaka kutoka natoka tunalo. Ushafahamu? Wewe utadhalilika siku chache. Na watu wengi huko nyuma waliokuwa na mawazo mabovu kama hayo, kwa kuwa baba zao walikuwa viongozi, walikosa kusoma. Na kama wewe hutaki fanya bahthi, utagundua walikosa kusoma kwa sababu tu ya kuona baba kashafika katika nafasi fulani, nyumba atajenga, magari atanunuliwa. Ndugu yangu, kama hukusoma mwenyewe, baba yako akuachie madala yajaye humu mapesa ya Marekani, eh? Watakula waliosoma. We mwenyewe utakuwa unaelekeza tu, kuleni jama, kuleni jama. Umefahamu eh? Kama baba yako anakupenda, kama mjomba wako anakupenda, kama kaka yako anakupenda, basi kitu cha kwanza cha kukupa ni ilmu. Man arada dunya fa alayhi bililmi, wa man arada al-akhira fa alayhi bililmi, wa man aradahuma fa alayhi bililmi.
Ukimnunulia gari inaweza ikapata mzinga hapo, umefahamu eh? Ikisha kuvunjika lile si basi, pesa za kwenda kutengeneza nyingine anazo, lakini akisoma maana yake atapata kazi, atafanya kazi. Tunakwenda pamoja. Tayib, Allah subhanahu wa ta'ala anasema maneno ya Isa, ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ya Rabbi, mimi sikusema kuambia jamaa zangu Bani Israila illa ma amartani bihi, isipokuwa yale ambayo umeniamrisha niwafikishie. Sawa eh? Yale ulioniamrisha ndiyo niliyoyafikisha kwao. Ai ma amartuhum, sikuwaamrisha illa bima amartani bihi, isipokuwa yale yale ambayo wewe mimi umeniamrisha niwafikishie, ndiyo niliyowafikishia ya Rabbi. Angalia hapa, kama hujafahamu kuna jambo inawezekana hujalifahamu. Huko nyuma tulisoma katika Suratul Maida kauli ya Mwenyezi Mungu, waqala almasihu ya bani Israila. Kwa hivyo Isa ni mtume kwa nani? Hao wanaojikomba Wanyamwezi wa Unguja na Rufiji wamo? Umelielewa hilo? Hawamo bwana eh? Ndio atakayokwenda kusema siku ya Kiyama. Ndani ya Biblia imeandikwa kuna watu watakwenda kumgongea mlango Isa alaihi salam, ngongo ngongo ngongo. Haya, nani atauliza ni nani nyie? Sie tulikunywa kwa jina lako, tukalaya kwa jina lako, tulioa kwa jina lako, e Bwana tumekuja. Taambia enendeni, siwatambui. Shafahamu eh? Hatowatambua Wanyamwezi, hatowatambua wa Makonde, hawatambui. Kwa sababu gani? Yeye amepelekwa ila Bani Israila. Umefahamu? Ndio aya ilivyosema. Isa anasema mwenyewe, ya Bani Israila ubudu Allaha rabbi wa rabbakum. Pana ushahidi hapo kwamba Isa hahusiki na wagogo. Umefahamu? Una tabia chafu moja, ashasikia mtu shughuli ile pale, watu walioalikwa wamepewa kadi. Ukisikia kadi, maana yake mwenye shughuli ame bajeti mwenyewe, anajua nina uwezo wa kuwakirimu watu 300. Ushafahamu eh? Lakini wewe kwa sababu ya usuhuba wako na Shahrani unasema shughuli ya Shahrani anaozesha mwanawe nisende mie, we nakujua, lakini sikukupa kadi kwa sababu wale wengine niliokwisha kuwajua kadi zimeshatosha. Umefahamu? Sasa we unakuja mlangoni ngongongo ngongongo, vipi? Shekhe bwana, shughuli ya mtoto wetu hujanialika bwana. Sijakualika kweli, kwa sababu nimezongwa pale, sintajizimua, nimezongwa na nini na nini, sawa eh? Sasa we utaingia katika ule ukumbi, lakini watu siku hizi kabla hawajenda kuoa washapewa mikoba yao. Kwa hivyo we utatoka pale mkoba, ndio maana yake anakwambia nenda, sikutambui. Umefahamu eh? Kwa hivyo kuna watu wataambiwa nenda, sikutambui. Usiende katika shughuli ukiambiwa ina kadi. Kama hujapewa kadi usende. Zingatia heshima yako. Heshima yako ni kitu muhimu sana. Kuna watu walikuwa wanakataa mpaka kupewa misaada. Kwa sababu gani? Ya kuzingatia heshima zao. Mtu akikusaidia sana, mwisho unakuwa kwake dhalili. Ndio unaona hizi Afrika zetu tunalia leo midomo juu, hatutaki kuoana, tutaoana. Shafahamu eh? Kwa sababu gani? Kwa sababu makafiri wametusaidia we mpaka wamefika mahala wanaamini tunalotaka tutafanywa. Shafahamu? Njia ya kupata salama, Ili hili lishindwe, sisi turudi kwa Allah, tusimame na Allah. Tukisimama na Allah wallahi tutashinda, lakini kwa maneno ya mdomoni tu hatushindi. Turudi kwa Allah. Tunakwenda Ma qultu lahum, sikusema kuambia lolote wao, illa ma amartani bihi, isipokuwa nimesema yale ambayo wewe umeniamrisha. Yepi? Ani'budullaha, uliniambia waambie wamuabudu Allah. Na maana ya muabudu Allah hapo, wahidullaha, mpwekesheni Allah, musimshirikishe, ambaye huyo Allah Rabbi, mimi mwenyewe ndio bwana wangu, wa rabbakum, na nyinyi bwana wenu pia. Mimi na nyinyi kwa huyo daraja yetu ni moja, sisi sote ibaduhu, waja wake. Niliwaambia maneno haya ya Rabbi, mfahamu eh? Tai, katika haya maneno ya kidunia kuna sehemu fulani husema hansadi inasoma eh? Hiyo hansadi inaitwa ile, ushazungumza zungumza, rekebisha maneno kwa sababu hansadi inasoma, umesema maneno vibaya, umefahamu? Kwa hivyo Isa akiyazungumza maneno haya, hansadi itasoma, alisema haya kweli? Tumefahamu? Tayib, ani'budu llaha, mpwekesheni Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbi, bwana wangu, wa rabbakum, ambaye na nyinyi ni bwana wenu. Ay qultu lahum ubudu llaha khaliqi, muumba wangu, wa khaliqakum, na nyinyi ndiye aliyewaumba pia. Fa ana abdun, na kwambieni mimi ni mtumwa, mithlukum, mfano wenu, wa kuntu alaihim shahida, na mimi ya Rabbi, wakati nilipokuwa mkazi wa duniani nilikuwa shahidi, hili lilikuwa likitekelezwa, madumtu fihim, muda wa kuwa nilipokuwa naishi nao. Ay kuntu shahidan ala a'malihim, nilikuwa shuhuda juu ya matendo yao. Hina kuntu baina adhuhurihim, nilipokuwa nikiishi nao. Falamma tawaffaitani, uliponirufaisha ya Allah, ukanifanya si mkazi tena wa duniani. Kunta anta raqibu alaihim, umekuwa wewe Allah kwa wao ndio mfuatiliaji, unajua nyendo zao, unajua walioyafanya, unayajua wanayoyatenda, umejua wewe baada ya mimi kuniondosha kuishi pamoja nao katika dunia. Neno tawafaitani sio maana ya kunifisha, kunitoa roho eh? Falamma qabadtani ilaika, uliponichukua ukanipeleka katika ufalme wako, birrafi ila samai, kwa kuninyanyua na kunipeleka mbinguni. Kunta ya Allah, umekuwa wewe Allah alhafidh la li a'malihim, ndio unayehifadhi matendo yao, washahidu ala af'alihim, na unayajua matendo yao. Yuko mwana wazuoni mmoja anasema, man arafa Allah, hii neno la kusema Rabbi, bwana wangu, Allah Rabbi, bwana wangu, Khaliqi, muumba wangu, anasema huyo mwenye hikma mmoja, man arafa Allaha, mtu atakayemjua Mwenyezi Mungu vile anavyostahiki kujulikana Allah kwa sifa zake, lam yakun lahu min alkhalqi ladha, mtu huyo hapati ladha wala haoni furaha anapokaa na binadamu wenzake, kama kuzungumza, kama harusini, kama jambo lolote lile. Mtu aliyemtambua Allah subhana, kukaa na viumbe wenzie anaona tabu tu, hapati ladha, bali yeye akae faragha, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Latif, mara kachukua Qur'ani, mara kaleta dhikiri hii, huko ndiko anakoona ladha huko.
Lakini ufike mahala umtambue Allah bisifatihi, umtambue Allah kwa sifa zake. Na watu walifika katika daraja hizo. Mabwana hapa hapa kwetu walikuwa watu wakubwa sana, wakinyanyua mikono Mwenyezi Mungu alikuwa anawaonea haya. Mungu alikuwa anaonea haya wapenzi wake. Ya Rabbi, tunataka mvua. Wallahi hawaondoki katika kuomba mvua isipokuwa mvua itaanza kuwapiga hapo hapo. Mungu anawaonea haya wapenzi wake. Kwa sababu gani? Hao wapenzi na wao wanamuonea haya Mwenyezi Mungu asije akawakuta mahala ambapo Mungu hakutaka awakute. Umefahamu eh? Taarraf ila Allah, basi na wewe jipeleke kwa Mungu akutambue. Firahai, huu wakati ukiwa mzima, ukiwa salama, ukiwa una afya, ukiwa kijana, yaarifuka fi shida, na yeye Mungu atakutambua wakati una mahitaji kwake. Lakini usimtake Mungu shida zako wakati wa shida, ule wakati na wewe uko vizuri, yeye Mungu humtambui na humtaki, huwezi kufanikiwa. Sawa eh? Taarraf ila Allah, ipeleke kwa Mungu akujue kwamba na mja wangu mimi Makame, mja wangu Makame hawezi kukaa siku moja bila ya kunidhukuru kwa kutumia la ilaha illa Allah mara 10,000. Ushafahamu? Anaamka usiku mara 10,000, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hebu fanya hivyo kwa muda wa siku 41, kila siku usiku fanya hivyo, alafu uje kuona mabadiliko yake, uje kuninong'oneza. Lakini usije ukasema hapa umefahamu. Utaona mabadiliko ya kalima ya la ilaha illa Allah kama utapata kwa muda mara 10,000 kwa kila siku, ukapata kwa siku 40, utaona mabadiliko yake. Ushafahamu? Taarafu ila Allah, ipeleke kwa Mungu akutambue. Firahai, huu wakati uko salama mzima na afya tele. Yaarifuka, na yeye Mungu atakutambua wewe fi shida. Jana tulizungumza hapa kwamba kuna mwenzetu alikuwa anafutarisha, si ndio eh? Tulisema hivyo, tukasema kutokana na afya yake hawezi kulisimamia hilo, lakini bado ile sunna mwenyewe anapenda aiendeleze mpaka atakapoondoka katika ulimwengu huu. Basi nikawaambia hata kama angelishindwa kuitekeleza, kwa kuwa tayari huo ulikuwa utamaduni wake kuiga suna hiyo, basi kila mwaka yeye anaandikiwa anafutarisha mpaka aondoke duniani. Kwa sababu gani? Alijipeleka kwa Mungu wakati wa neema eh? Na yeye Mungu anamjua wakati gani? Wakati wa shida. Umefahamu? Tayib, tukamilishe darasa letu. Falamma tawaffaitani kunta anta raqibu alaihim, wewe sasa ya Rabbi ndio ukawa mfuatiliaji mshuhudiliaji wa matendo yao. Wa anta ala kulli shay'in shahid, na siyo hayo tu, wewe juu ya kila kitu ni mjuzi. Ay wa anta almuttali'u ala kulli shay'in la yakhfa alayka shay'un, wewe hakifichikani kitu kwako ya Allah, wewe unajua kila kitu ya Allah. Tayib, anasema hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akianukuu maneno ya Isa eh? Tumefahamiana, kunta alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. In tuadhibuhum, kama ya Rabbi utachukua hatua za kuwaadhibu hawa kwa ushirikina wao, fa innahum ibaduka, mimi sina la kusema kwa sababu hao ni waja wako. Fa innahum ibaduka, hao ni waja wako. Ai in tuadhibuhum fa anta malikuhum tatasarrafu fihim, una uhuru wa kufanya kwa wao kaifa shiita, unavyotaka. La itiradha alaika, hakuna wa kukupinga wala hakuna anayeweza kuingia kati. Wa in taghfir lahum, Na kama utaamua kuwasamehe, fa innaka antal azizul hakim, wewe Allah Al-Aziz ni mwenye sifa za kushinda, Al-Hakim unafanya mambo kwa hikma. Kwa hivyo unayo haki ya kusamehe ukitaka kuwasamehe, unayo haki ya kuadhibu ukitaka kuwaadhibu. Qala Allahu, hapo sasa Mwenyezi Mungu ndipo atakaposema baada ya ushahidi na maelezo ya abduhu Isa, atasema nini Allah? Hadha yaumun, hii leo ni siku, yanfa'u sadiqina sidiquhum, wale waliokuwa wakweli katika dunia ukweli wao leo utawabeba. Unakwenda darasani mkweli, ukweli wako utakubeba. Unasimama qiyamu laili mkweli, ukweli wako utakubeba. Unafunga Ramadhani mkweli, ukweli wako utakubeba. Tangazo hili analitoa Mwenyezi Mungu katika uwanja wa Mahshar, wamekusanyika viumbe wote. Tangazo lake Allah anasema hadha yaumun, hii ni siku leo, yanfa'u sadiqina sidiquhum, wale wa kweli utawabeba ukweli wao. Anasema utawabeba ukweli wao. Na wewe kabla hujafika siku hii ya tangazo, angalia amali zako zinaambatana na ukweli. Angalia ibada zako hazina ria. Angalia ibada zako hazina shirki. Siku hiyo nzito, siku hiyo ya vishindo, siku hiyo ukweli ndio utakaowasaidia watu. Tunafahamiana Waislamu wenzangu? Anatangaza hivyo subhanahu wa ta'ala, hadha yaumun, leo ni siku, yanfa'u sadiqina sidiquhum, ay yauma alqiyamati yanfa'u sadiqina fi dunya, watanufaishwa wale waliokuwa wa kweli hapa duniani, sidiquhum, na ukweli wao huo wa dunia waliokuwa nao, liannahu yaumul jazai, kwa sababu siku ya kiyama ni siku ya malipo. Katika surati Yasin anatangaza vile vile falyauma la illa ma kuntum ta'malun. Shafahamu? Leo hakuna atakayelipwa jengine isipokuwa atalipwa lile alilokuwa akilifanya. Kwa hivyo siku hii ukweli, turudi tuwe wa kweli. Imekuja katika surati Tauba, Allah anawahimiza waumini, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, wakunu ma'asadiqin, kuweni pamoja na wale watu wa kweli. Wakiabudu wanaabudu kikweli, sawa? Lolote wanalolifanya wanalifanya kikweli kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhana. Ikaja katika Suratul Ahzabi, Allah anasema falau sadaqullah lakana khairan lahu. Wamefanya maibada mengi, Wamefanya twaa nyingi huko duniani, bahati mbaya hawakuzifanya kwa ajili ya Allah. Sasa ndio inakuja falau sadaqullah, kama wangelifanya ibada hizi kwa kumfanyia kikweli kweli Mwenyezi Mungu, lakana khairan lahu, ingelikuwa kheri kubwa kwao. Kumbe wengine walikuwa wanaingia msikitini kuficha tu wasijulikane kama ni wachawi. Ushafahamu? Basi ndio anasema kwa ibada alizofanya, funga alizofanya, witiri alizoswali, misaada aliyotoa, lau sadakullaha, kama wangelifanya vile kwa kumsadikishia Mwenyezi Mungu, hii mifuko ya saruji, hizi pesa za umeme natoa kwa uendeshaji wa msikiti, lakana khairan lahum. Kumbe bahati mbaya pesa zile za umeme ilikuwa kampeni ya mwaka 2025. Hasara hiyo.
Umefahamu? Hiyo hasara. Hasara sio ukileta tutazipokea, hata ukituuza tena mpaka Dochivele. Imamu wa msikiti wa Meli Nne anapokea mifuko 7 ya saruji, anauzwa mpaka Ujerumani, anaonekana. Umefahamu eh? Kwa mifuko 7 ya saruji eh? Bwana, tuye radhi, tutapokea, tufanyeje? Lakini kama mifuko hiyo unaitoa kwa malengo yaliyo nyuma ya panzia, siku ya Kiyama Mungu atakusomea aya hii, walau sadaqullaha lakana khairan lahum. Ndio maana Bwana Mtume akatuhimiza sana kuwa wa kweli, akatwambia katika hadithi sahihi, akatwambia nini? Akielezea fadhila za ukweli, akielezea faida za ukweli, anatwambia alaikum bisidiqi, jilazimisheni sana, pambaneni mpaka muwe wa kweli. Yuko mwanawazuoni mmoja anasema kuna vitu viwili viko katika moyo wa mwanadamu vinasuguana na kupambana. Kimoja kinataka kimtoe mwenzie. Ima mtu atakuwa mkweli, maana yake uongo utakuwa umetoka, au mtu atakuwa muongo, maana yake ukweli utakuwa umekwenda. Umefahamu? Kwa hivyo Mtume anatuambia alaikum bisidiqi, nyinyi piganeni, mujilazimishe mpaka mufike katika daraja ya kuwa ni wa kweli. Kwa nini? Fa inna sidqa yahdi ila albirri, mtu akiwa mkweli, ukweli wake unamkamata mkono kumpeleka mahala pale panapoitwa penye wema au pa watu wema. Tayib, anasema hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna, na wema unamfikisha mtu peponi. Na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema arba'u man kunna fihi rabiha, mambo manne mtu akiwa nayo huyo mtu kapata faida, amefanikiwa. Mambo manne mtu akiwa nayo amefanikiwa. Anasema Ibn Abbas, jambo la kwanza akalitaja as-sidiq, mtu akiwa mkweli kafanikiwa. Ukweli mgumu, lakini jilazimishe uwe mkweli. Asidiku, jambo la kwanza la mafanikio ya mwanadamu kuwa mkweli. Jambo la pili, wal hayau, mtu kuwa na sifa ya kuwa na haya, asiwe mtu sawa sawa na mnyama. Mtu lazima awe na haya. Mtaani hapa mimi watu wananiheshimu, watu wote wananichukulia mie mtu mzima hapa. Je, nikija nikafahamika kwamba mimi nakiharibu hichi kitoto, jamii itaniangaliaje? Kabla hujafika kwa Mungu we mwenyewe tu jamii ikukataze, mie hapa ninaheshimika hivi. Haya, na Mtume anasema alhayau minal imani, si ndio? Haya ni katika imani. Jambo la pili, la tatu, Ibn Abbas anatuambia wa husnul khuluqi, mtu kuwa na tabia njema. Na haya yote utayaona kama ni jambo moja eh? Jambo la kwanza as-sidiq, mtu kama hana haya hawi mkweli, atakupiga kirungu basi. Wajua kule juzi kwetu Kwarara kuna dada mmoja anauza samaki pale, kaja kijana mmoja na dereva wake, kigari kizuri tu, milioni 15 kinafika 20, umefahamu? Kashuka dada, samaki unauzaje? Hapa 10,000, na mie nipo hivyo, hapa 10,000, hapa 15, hapa hivi. Mtoto wa kike mpaka akaenda kuchukua madagaa akapaa, ujue mtihani hivyo. Manake Mungu anasema awaman yunashau fil hilyati, sawa eh? Wa huwa fil khisam ghairu mubin. Mwanamke asili yake toka anazaliwa, mara katobolewa pua, mara siku hizi atoboe na hapa kati, mara atoboe masikio, kwa sababu mwanamke ni mtu wa mapambo. Kukamilika kwake mwanamke ni mapambo. Kama humnunulii dada mapambo, ukamnunulie eh? Unamuona kazeeka, we mwenyewe unamzeesha, kwa sababu mwanamke asili yake ni mapambo. We tena ukimpatia dira basi hayu hivyo. Jitahidi bwana apendeze eh?
Ukirudi nyumbani macho yatulie. Lakini ukimuona mpaka mwanamke akwenda kubeba zege, dunia imefika mahala sipo. Ukimuona mwanamke anapaa masamaki, japo watu husema watu wamejiajiri, ile sio kujiajiri, shida. Mwanamke anapaaje masamaki? Baada yeye apaliwe samaki apelekewe nyumbani, ndio unamwambia nitengenezee huyo. Basi akaja bwana, yule bwana akashuka, nataka samaki, akaambiwa bei, akachukua samaki watatu bwana, wakubwa wakubwa wazuri bwana, kwa shilingi 30,000. Sasa nipe pesa yangu, asema nachukua mie, naenda pale nakuletea, nakaa pale. Unajua pale kuna tawi la CCM jirani na mimi pale kwa Rara, na kama eneo yale pale ndani, nakwenda kuchukua pesa yako na kurejeshia, nakataa wa samaki wasichukuliwe kabisa. Hajarudi mpaka leo. Hivi mtu huyo asilaanike, asiombewe laana? Si Mungu ampofoe macho asione samaki wa mtu mwingine? Wallahi, katika mwezi wa Ramadhani huu mimi namuomba Mwenyezi Mungu ampofue macho ili asione vitu vingine vya watu. Ya Rabbi, mpofue macho, huyu ni dhalim. Hakurudi mpaka leo. Yule mtoto wa kike analalamika, kaka yule ndo kashaniibia. Na bahati nzuri mdengereko mwenzangu. Sasa la kusikitisha, wallahi wallahi wa billahi, alisemaje yule? Maise watu wa bara sijui ndo washenzi sana. Unajua alisemaje? Alisema usiwe na wasiwasi, mimi Mpemba. Ina maana kajiaminisha kwamba wao watu gani? Watu safi kabisa, umefahamu eh? Mimi ni Mpemba. Mimi nikasema a, Upemba ni tabia za mtu, sio kwa sababu ndio Mpemba. Hata Wapemba wapo majambazi na wacha Mungu wapo Wanyamwezi, ushafahamu? Akatokea bwana mwingine naye akasema mimi vile vile Mpemba, naishi Kigoma, Mtwara, tuko pale wote tunasema hivyo. Wallahi hajarudi mpaka leo. 30,000 kwa hiyo ndoo moja ya samaki anayokwenda kuchukua huyo mama, si ushakula mpaka msingi? Ah, yule apofuke macho. Umefahamu eh? Wallahi namuomba Mwenyezi Mungu kwa dhati kabisa eh. Yule gari nzuri kaiba, kamuibia mtoto wa kike. Tunamaliza darasa letu. Basi mambo manne hayo, asidiqu walhayau wa husnul khuluqi washukru eh? Maneno haya manne, mambo manne haya mtu akiwa nayo amefanikiwa. La kwanza asidiq, la pili alhayau, la tatu husnul khuluqi, na la nne ashukuru, kuwa na tabia za kushukuru. Tayib, qala Allahu hadha yaumun yanfa'u sadiqina sidiquhum, wale wa kweli ndio ukweli wao utakaowasaidia. Lahum jannatun, wamethibitikiwa na mabustani, tajri min tahtiha al-anhar, chini yake inapita mito, khalidina fiha abada, watakaa milele humo makazi yao. Tunaambiwa kwamba sisi hatukuumbwa kwa kufa eh? Tumeumbwa kwa ajili ya kuishi milele na kubaki. Hatukuumbwa ili tufe. Maana yake tukiumbwa tufe hatufufuliwi, ushafahamu? Lakini sisi tumeumbwa si kwa kufa, tumeumbwa kwa kuishi milele na kubaki dawama na dawama. Ndio maana kule katika surat Al-Bayyina Mungu akatwambia innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha, tutakaa milele, sio? Umefahamu eh? Lakini innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada. Kwa hivyo huko sisi tunakokwenda ni maisha ya milele, hakuna kufa tena, sisi ni wa milele. Ushafahamu? Haya, tunakwenda hadha yaumu yanfau sadiqina sidiquhum, nairejea ili upate kujipamba na ukweli. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada radhiyallahu anhum, Mungu atakuwa yuko radhi nao, waradhu anhu, na wao wataridhika kwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewawekea. Dhalika alfawzu alazim, kupata neema hizo na ukazi huo wa milele, hayo ndiyo mafanikio makubwa kabisa. Hakuna mafanikio yoyote atakayoyafikia mwanadamu Popote pale, isipokuwa ni mafanikio haya akiwa huko akhera tunakokwenda. Sawa eh? Hapa we kuwa nafasi yoyote utakayokuwa, badala yake itakuwa ni mtihani tu zaidi kwako eh? Umefahamu? Lakini mafanikio ni wewe kwenda kwa Allah, Allah akawa yuko radhi na wewe eh? Tumefahamiana? Tayib, lillahi mulku samawati wal ardi, ni wa Mwenyezi Mungu ufalme wa mbingu na ardhi, wa ma fihinna, na vilivyomo katika mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu ndio mfalme wake. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Kwa kuwa aya ambayo tunasimama nayo mwisho inawazungumzia as-sadiqina, ambao Mwenyezi Mungu anatangaza siku ya Kiyama atawatia katika mabustani zenye kupita chini yake mito, watakaa milele humo, radhiyallahu anhum, Mungu akiwa yuko radhi nao na wao watakuwa radhi na Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, sisi tunakuomba kwa utukufu wako, tunakuomba kwa rehma zako, tujalie uwe radhi na sisi hata kabla ya kuondoka duniani. Ya Rabbi, ya Rabbi, na sisi tuko radhi na wewe, tumeridhika kwa yote uliyotugawia ya Rabbi, tunaridhika yote maamuzi yako ya Rabbi, tujalie na sisi tuwe katika waja wako wema. Sasa inshallah leo sura yetu hapa inakuwa imehitimu.